Habari, naitwa Veronica, ni mhudumu afya ngazi ya jamii. Kazi yangu ni kusaidia familia kuwa na watoto wenye afya na akili. Ubongo wa mtoto wako hukua kwa haraka kwa kipindi cha miaka 3 ya kwanza ya maisha yake.
2, 3.
Habari?
Safi, habari.
Safi.
4, 5.
Kadiri unavyomsaidia kukuza ubongo wake kwa kipindi hiki, ndivyo atakavyokuwa mwenye akili na furaha katika maisha yake ya
Gonga. Safi sana mwanangu.
Sasa hizi
baadaye. Na ukianza mapema ni vizuri zaidi.
mimi napita. Unaoga maji mazuri. Mazuri maji baba. Mazuri maji. Haya, oga. Mazuri.
Leo tutaangalia jinsi ya kukuza akili ya mtoto kuanzia umri wa miezi 6 mpaka 12. Hii ni nyumba ya Gabriel, mtoto wao wa kiume mdogo Justin, ana umri wa miezi 8.
Angalia huku Justin.
Twende. Odi.
Karibu, angalia huku.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo mgeni.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu tu maba.
Shikamoo.
Oga huku Justin.
Habari za hapa nyumbani?
Nzuri za nyumbani.
Ah, Justin unaoga maji mazuri unaoga. Watoto wenye furaha na wanaojiamini wanaelewa haraka. Wazazi wenye busara wanaangalia ishara za mtoto na kuzijibu kwa vitendo. Justin bwana, unaweza kumsaidia mwanao kuwa na akili kwa kufuata mambo haya muhimu matatu: cheza, ongea, pongeza.
Jambo la kwanza, cheza.
Angalia jinsi mama anavyocheza na mwanaye.
Umeniona?
Ubongo na uwezo wa mtoto wao hukua kupitia michezo.
Huyo Jasi. Umeniona?
Na michezo ya mikono kama bye bye na kumpigia makofi mtoto inamsaidia kuongeza ukaribu kati ya mtoto na familia yake.
Bye baba. Bye. Bye. Da.
Kuna michezo mingi ya kucheza na vitu vya kila siku vya nyumbani. Huhitaji kununua vitu vya kuchezea vya gharama ili kukuza akili ya mwanao.
Justin, ona dada anajenga nyumba. Tujenge na sisi. Najenga nyumba.
Hakikisha unatenga muda kila siku kucheza na mtoto wako.
Justin,
Michezo huimarisha ukaribu na mtoto wako, kuza lugha na kuchochea kudadisi na uwezo wa kujifunza.
cheza mziki. Bu, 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 bu. Cheza mziki.
Watoto wanajifunza kutokana na makosa na kurudia kufanya vitu tena na tena, na jinsi wanavyorudia kufanya ndivyo wanavyojifunza.
Oh, mwanamuziki wewe.
Jambo la pili, ongea.
Angalia jinsi wazazi wanavyoongea na mtoto wao.
Abububububu.
Kuongea huwasaidia watoto kuelewa lugha.
Bana yule kule. Tabasamu Justini.
Muonyeshe watu, vitu, wanyama utakaowaona na uwataje kwa majina.
Umeona manini hayo kule? Umeona matawi ya mwembe?
Watoto wanapenda kuongeleshwa hata kama bado hawajajifunza kuongea.
Haya, weka na wewe, chukua weke na wewe. Sio tupige bati. Haya, weka hapo.
Wanakusikia. Weka na wewe.
Haya, weka na wewe upange.
Weka na wewe.
Umefanya vizuri sana mwanangu.
Safi sana.
Haya, tujenge tena.
Jambo la tatu, pongeza.
Angalia jinsi wazazi wanavyojibu ishara za mtoto na kumpongeza. Kumwonyesha upendo mtoto na kumpongeza humjenga mtoto uwezo wa kujiamini na huimarisha ukaribu kati ya mzazi na mtoto.
Chokocha Justin. Na chokocha. Tena chokocha.
Wangu, umefanya vizuri mwanangu.
Kumwambia maneno kama vizuri sana, nakupenda, una akili, najivunia kuwa na wewe, kunamhamasisha mtoto wako kujifunza na kuchunguza.
Tunakupenda sana Justini. Sile hii sio chakula eti baba anafanya hivi.
Ukiwa mkali na kumwadhibu mtoto, unampunguzia kujiamini na kuzuia kujifunza. Badala yake, mzazi anaweza kumrekebisha mtoto kwa upole ili kumsaidia kujifunza tabia sahihi au mbadilishie mchezo mwingine mzuri.
Asante. Chukua kijiko. Cheza mziki. Bu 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 bu. Cheza mziki. Bu bu bu.
Cheza, ongea, pongeza. Kumbuka haya mambo muhimu matatu ya kuzingatia ili kumsaidia mwanao kuwa na akili na mwenye kujiamini.
Justini njoo. Ingia.
Na jambo la mwisho na muhimu sana, kumbuka katika umri huu mtoto anatambaa.
Njoo.
Toa mkasi huo.
Usisahau kuweka mbali vitu vyenye ncha kali, vitu vizito na vitu kama sabuni, dawa au mafuta ya taa.
Huyo, huyo.
Kia mashimo na funika ndoo za maji. Mazingira masafi na yenye usalama yatamweka mtoto salama na majeraha na ajali.
Justin, acha kucheza maji mwanangu, ni hatari. Naweza mchukue?
Mnafanya kazi nzuri kujenga akili ya mtoto. Mnadhani ni vigumu kuchangamsha akili yake?
Hamna ugumu wowote kuchangamsha akili ya mtoto. Naona bali nilikuwa nafikiria zamani kama ukanunue vitu special vya dukani, kumbe hata vya kutengenezea nyumbani vinafaa, unaona vinastahili. Kama hivi hapa, unaona kama hivi hapa, kama hivi hapa, unaona kama hivi hapa, kama haya hapa, hayana gharama kabisa. Napocheza na Justini ndipo anapozidi kupata akili. Uongo.
Hata majirani wamegundua ya kwamba Justin ana akili na anajiamini.
Ah, oh, kweli.
Nilidhani sitapata muda wa kucheza na mtoto sababu ya kazi, lakini nikiwa nyumbani naweza kucheza naye, kuongea naye huku nafanya kazi zingine.
Ni mabadiliko gani mmeona kwa mtoto wenu?
Mara nyingi anarukaruka na kucheka, anatoa sauti ambazo ni dalili ya kuanza kuongea.
Safi sana.
Nimegundua mabadiliko makubwa. Moja, mtoto wangu anatambaa. Pili, mtoto wangu anasikia. Tatu, mtoto wangu anauelewa. Umeona, anataka kusimama ili atembee. Tunamshikia sisi wazazi ili atembee. Ndio mabadiliko hayo nimeyaona kwa mwanangu.
Jamani, mnafanya kazi nzuri, ongezeni juhudi.
Tunashukuru kwa kutufundisha.
Asante.
Karibu tena.
Asante kwa kushukuru.
Asante.
Enevia, unataka kufanya kazi gani ukiwa mkubwa?
Nesi.
Ah, nesi. Safi sana, mtoto mzuri eti.
Safi sana.
Eh? Watoto werevu hutengeneza maisha bora kwa familia zao na taifa kwa ujumla.
Silie, nyamaza.
Cheza, ongea, pongeza na kuitikia ishara za mwanao ili kumsaidia kukua kiakili na kujiamini.
Umeniona Justin?
Unavyozidi kufanya hivyo ndivyo na mtoto anavyozidi kuwa mwelevu. Cheza, ongea na umpongeze mtoto. Wazazi wenye busara wana watoto werevu.